Huu msimu kuna mkubwa mmoja hata top 4 kwake anaweza ikawa ni vita.
Kwani jamani, kwani shida ya Yanga ni nini?
Sio shida. Yani umesikia Nasho?
Mipango, mipango.
Yani actual ipo hivi.
Mipango.
Mimi nimebahatika kuziona timu zote hizi. Uzuri ni kwa natamani kabla ya kuwa discuss hao ni waone na wenzao. Bro, unajiuliza kwamba Ibenge alikuwa na miezi mitatu ya pre-season kuiandaa timu icheze kwenye pattern ya kueleweka, alafu hao wengine walikuwa na wiki ya pre-season. Hivi unajua ni vitu viwili tofauti. Jinsi ambavyo Azam inaanza kuprogress kuanzia chini kuja katikati mwa uwanja. Yaani unajua humuoni tena hata yule Sadio Kanouté ambaye watu walikuwa wanasema Putin anapiga kiatu.
Sure.
Unaona Azam wanapanga shambulizi linaeleweka. Azam inaanza kucheza tofauti akiingia Jephte Kitambala. Kwa sababu sio ball playing. Mali haipo mguuni.
Papatu papatu.
Ila wakiwepo wale vijana peke yao, unaona kabisa jinsi gani wanavyofanya transition ya mbele, jinsi gani wanavyotengeneza nafasi. Mwangalie Himid Baraket. Yaani unaiona kabisa structure ya timu kwamba ipo hivi na timu ina muundo huu. Nikarejea mechi ya Yanga na Rayon Sports. Nikasema labda ni mapema sana ilikuwa. Nikarejea mechi ya Wiliete. Nikajipa muda, nikaiangalia game ya Pamba. Bro, unajua Pamba walikuwa wanaonekana wapo kwenye pattern gani kuliko Yanga?
Yeah, sure.
Zile 45 minutes. Hapa ndo watu wanapoanza kujaji ujue. Ujue hata Liverpool walikuwa wanaokota matokeo wachezi vizuri. Ukiona unaokota matokeo kipindi uchezi vizuri, upo karibuni na kupoteza. Mchezo wa pili dhidi ya Wiliete, naamini kwamba hata wao wenyewe ndani walishtuka kwamba timu haichezi vizuri. Kama walishtuka kwamba timu haichezi vizuri, unaikumbuka press ya Ali alichoka kisema? Mwalimu ameshapata first 11 yake, tutaenda kuona kitu cha tofauti. Ile ilikuwa ni alert kwamba hata wenyewe ndani wameshashtuka kwamba timu haichezi ipasavyo.
Yeah, sure.
Akaja kuwapamba watu kwenye vyombo vya habari kwamba timu haichezi vizuri kwa kuwa mwalimu alikuwa hajapata first 11 yake, kashapata first 11. Kilichokuja kutokea kwenye ule mchezo ni yale yale ambayo yalikuwa yanatokea siku za nyuma.